أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله، فضل شيخ، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. وإذا قيل لهم, na wanapoambiwa wao, aminu kama amana nnas, aminini kama walivyoamini watu. Qalu, husema, anu'minu kama amana sufaha, hivi tuamini kama walivyoamini wajinga. Ala innahum humus sufaha, ehe, hakika wao ndiyo wajinga. Walakin la ya'lamun, lakini wao hawajui. Aya hii ya 13 ya Suratul Baqara imetufikisha kwenye bahthi yetu ya pili ambayo ni bahthi inayohusiana na neno idha kwenye neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard. Neno idha, tukasema hili neno peke yake linahitajia bahthi yake, na alhamdulillah bahthi ya kwanza inayohusiana na neno idha ilikuwa ni masala ya kilugha, na masala ya kwanza tuliyoyagusia yalikuwa ni maneno ya mwanawachuoni mkubwa Al-Allama At-Tabarsi katika maulama wa Kishia walioishi kwenye karne ya 6. Yeye amegusia kwenye tafsiri yake ya Majma'ul Bayan kuhusiana na lugha ya neno idha, ya kwamba ni lafdhatun wudi'at lilwaqt bisharti an yakuna dharfan zamaniya. Kwa ibara fupi, Neno idha linahusiana na wakati. Na masala ya pili tukajaribu kumwangalia mwana wa chuoni bingwa wa lugha ya Kiarabu Ibn Hisham al-Ansari katika kwa Sheikh al-Ansari kwenye kitabu cha Mughni al-Labib ya Sheikh al-Ansari, ahlan Sheikh, tukapanua kwa undani alivyolielezea neno idha. Tukenda kwenye masala ya pili tukazungumzia awwalun nifaq wa awwalul munafiq, kwa kuwa aya hizi zinazungumzia unafiq na zinawazungumzia wanafiq kuanzia aya ya 8, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na kuna katika watu wanaosema tumemwamini Mungu na tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na kwa ukweli wao si waumini. Wanatamka tu ya kwamba wao ni waumini, lakini kwa uhalisia si waumini. Wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na wala hawahadai isipokuwa nafsi zao, wama yashurun, lakini hawajui. Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna maradhi. Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi, na wana wao adhabu kali kwa yale waliokuwa wanayakadhibisha. Na wanapoambiwa msiharibu katika ardhi, wanasema sisi ni wenye kutengeneza. Wao ni waharibifu, lakini hawajui. Na wanapoambiwa aminini kama wanavyoamini watu. Kwa hivyo siyaki ya aya hizi zote zinazungumzia kitu kinachoitwa unafiki. Kwa hivyo masala yetu ya tatu yalikuwa ni mnafiki wa kwanza ni nani, na unafiki tukazungumzia kisa cha Iblis pamoja na mtume Mwenyezi Mungu Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Almas'ala arrabi'a, mas'ala ya nne tukazungumzia annifaqu thani, unafiki wa pili uliotokea katika ulimwengu huu. Unafiki wa pili kilikuwa ni kisa cha Habil na Qabil, ambapo ukikiangalia kisa yaliyotokea ni resulti, ni natija ya unafiki, ikapelekea mtu kumuua ndugu yake. Leo tutakuwa na nukta tano. Nukta ya kwanza tutaelezea unafiq fi Bani Israil dhidda anbiyaihim, unafiq kwa wana wa Israili dhidi ya mitume wao. Nukta ya pili tutaelezea unafiq annifaqu fi zamani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Unafiki katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, unafiki ulikuwepo au hauja kuwepo? Nukta yetu ya tatu tutazungumzia annifaqu fi riwayat, hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad kupitia Ahlul Bait alayhimus salam zinauangalia vipi unafiki. Na nukta yetu ya nne tutazungumzia ya kwamba wanafiki ni wabaya zaidi kuliko hata makafiri. Lakini nukta ya mwisho tutazungumzia kaifa nukhallisu almujtama minan nifaq, vipi tutaweza vipi kuhakikisha jamii zetu, Community zetu, taasisi zetu zinaepukana au tunapunguza au tunaondoa watu wanaoitwa wanafiki. Tufanye nini? Haya ni masala matano na ni nukta tano ambazo zote zinakwenda sambamba na wakati. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, zote zinakwenda sambamba ya bahthi yetu ya pili ya idhaa, ambapo idhaa inakwenda sambamba na kuelezea wakati kama alivyogusia Al-Allama At-Tabarsi rahmatullahi ta'ala alayhi. Tukianza na nukta yetu ya kwanza, ambapo kwa mlolongo wa bahthi ya pili ni masala ya tano, an-nifaqu fi zamani Bani Israil. Unafiq, ndugu zangu wapendwa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaugusia ndani ya Qur'an, haukuishilia tu na Ibilisi na Adam, haukuishilia tu na Habil na Qabil. Ukisoma kwa ujumla mitume wa wana wa Israeli, mitume wote na mahusiano ya mitume na wana wa Israeli yalikuwa ni mahusiano magumu mno, mpaka Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anayaelezea ya kwamba mitume wote waliowajilieni, wengi wao ima mnawaua au walikuwa wakiwakadhibisha. Mapambano ya mitume na wana wa Israeli utayaona wazi wazi ni mapambano yaliyojengeka kwenye unafiki. Mitume hawa ni wengi na hatuna muda wa kuwataja wote, lakini kwa haraka haraka, ebu naomba tukisome kwa vizuri kisa cha Nabii Musa alayhi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam. Moja ya changamoto kubwa alizokumbana nazo Nabii Musa alayhi salam ni changamoto ya unafiki. Ni changamoto ya watu ambao dhahiri wameonyesha wako karibu na Musa, lakini ndani ya roho zao walikuwa hawajamuamini Musa. Angalia Musa alipotoka na lile gurupu safi kabisa, yani piwa katika maswahaba wake, wale maswahaba piwa, anatoka nao kwenda miqati, kwenda kuzungumza na Mungu. Anawaacha hapa, jamani, mimi nakwenda kuzungumza na Mungu, nakwenda kuchukua maagizo kutoka kwa Mungu. Na hili darsa ni muhimu mno, hususan kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho ambacho watu wengi ima hawataki kusoma au wengi si wasomi kulingana na mabadiliko ya dunia. Sasa watu kwa kuwa hawako tayari kusoma, hawataki kupiga magoti kusoma, mambo mengi yanachukuliwa mepesi mepesi, rahisi rahisi. Ndiyo maana wengi wetu hapa tunapoulizwa, labda tukiulizwa swali, swahaba ni nani, maswahaba ni yakina nani, huenda majibu yatakuwa magumu mno. Lakini sisi ni wepesi kubeba kwamba maswahaba wote walikuwa ni watu safi, maswahaba wote walikuwa ni watu bora. Musa alayhi salam anatoka na watu wake bora, anatoka na maswahaba wake bora. Nisubirieni hapa na kwenda kuchukua maagizo ya Mungu. Kilichotokea, hawa walimtengeneza ndama wakamwabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa idha qila lahum aminu kama amana nnas qalu anu'minu kama amana sufaha. Nifaq. Ametoka na watu bora, watu safi, anarudi watu wale safi wanamwabudu ndama kinyume na Mungu. Anamwambia ndugu yake Harun, ndivyo nilivyokuhusia hivi. Anamkamata kidevu, anamtikisa. Musa alikuwa jasiri, anamwambiaje? Yabna la taakhudh bilihyati wala birasi, hicho unachotaka kukifanya dhidi yangu usikifanye, watu wako ndio hao. Dakika umeondoka wamebadilika, badala ya kumwabudu Mungu mmoja wanaabudu ndama. Nifaq, khullas, piwa katika wale wafuasi wake. Si hivyo tu Sheikh, hao piwa waliokuwa safi wakafikia mahala wakamwambia Musa, afwan, hatukuamini mpaka tumuone Mungu kwa macho yetu mawili. Arina Allaha jahara, tumuone Mungu wazi wazi kwa macho mawili. Taban hili swali sio Mungu, sio Musa ndiyo alimtaka Mungu, Mungu nataka nikuone. Musa amelazimishwa kwamba hatukuamini mpaka huyo Mungu unayekwenda kuongea naye, anayekusemesha wewe na wewe mnaongea, tunataka tumuone kwa macho yetu mawili. Arina Allaha jahra, kwa kuwa ni jambo haliwezekani. Fa akhadhatuhum saiqa, ukatoka ukelele mkubwa, radi kubwa ikawapiga wakafa wote. Nifaq, unafiq, iman kutokuwa kisawasawa, kutokuamini mashrua, kutokuamini project, kutokuamini jambo mlilokuwa nalo ni hatari kubwa mno. Na ndiyo maana ukiangalia aya ndani ya Qur'an zinazozungumzia unafiki na wanafiki ni nyingi kuliko zinazozungumzia makafiri. Hebu jaribu kuifananisha Suratul Kafirun na Suratul Munafiqun, wapi na wapi? Masafa ma baina samai wal ard. Lakini mwisho Musa anawaambia Mungu ametoa amri tuingie Palestini, tupigane na hawa Mafalestini hawa, tuwapige tuwaondoe. Amri ya Mungu na maelekezo ya mtume, walimwambiaje mtume wao? Nenda wewe na Mungu wako kapigane, sisi hatuondoki hapa. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, hatuendi bwana. Kwa nini? Inna fiha qauman jabbarin, ama Palestina yana nguvu, majitu yana nguvu. Hatuko tayari. Maswahaba wa mtume, wafuasi wa mtume wanamuambia mtume wao, nenda kapigane yourself, nenda kapigane mwenyewe, sasa tuko tayari bwana kupambana na Mapalestina, majitu makubwa yenye nguvu. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Haya yote Mungu anatufundisha ndani ya Qur'ani na ameyataja ili tuweze kuzingatia. Tusisome tu Qur'ani kuiimba, tuweze kuzingatia. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia jambo la wanafiki alafu anaweka herufi ambazo zinaishiria nyakati, zinaishiria time? Na kwa research tuliyoifanya kwenye Mughni Labib ya Ibn Hisham tuliyoisoma mbele yenu, kwamba alichokisema Al-Allama Tabarsi ya kwamba idhaa inahusiana na nyakati zote, past tense, muda uliopita, wakati tulionao na wakati ujao, linakwenda sambamba na mafunzo haya ya unafiki. Nenda wewe na bwana wako kapigane. Lakini hatutosahau Zakaria mtume wa Mungu, hatutomsahau Nabii Yahya. Zakaria aliyekuwa anapigwa mawe, kisa chake ni nini?
Kisa chake ni kudai ni mtume, kisa chake ni kuwaambia wana wa Israeli kwamba mnaibadilisha Taurati. Hatutomsahau Yahya aliyekatwa kichwa, mwili ukazikwa mahala pengine, kichwa kikenda kikazikwa mahala pengine. Leo kichwa chake kiko katika mji wa Damascus kwenye nchi ya Syria. Alipouawa na alipozikwa tofauti. Kichwa cha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Nifaq. Isa alayhi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam, walipoazimia kumuua, Mungu akamleta mtu akamfananisha na Musa, akamfananisha na Isa. Wama qataluhu wama salabuhu, na hawakumuua Isa wala hawakumsulubisha, lakini alitafutwa mtu akafananishwa na Isa alayhi salam. Lakini pointi muhimu, nani alisababisha kutia chokochoko za Isa kuuawa? Ni wafuasi wake, ni maswahaba wake, ni watu wanaoitwa hawariyin, watu wa karibu. Ilyas mtume wa Mungu katika mitume wana wa Israeli, aliyeletwa kuitia nguvu Taurati na kuinyoosha Taurati, walimfukuza. Baadhi ya riwaya zinasema akaomba hifadha kwenye mlima, mlima ukapasuka, akaingia ndani ya mlima, akabakia zaidi ya siku 40. Baada yake akatoka, Mwenyezi Mungu akamnyanyua kwake. Baadhi ya riwaya ameomba msaada, watu wake wanamfukuza wamuue Ilyas, akaomba msaada, Mungu akaleta farasi wa nur, akampanda, akabadilika, akapotea. Hawa wote ni watu waliotelekezwa na kutendwa na kufanywa vibaya na watu wanaoitwa wafuasi wao. Kwa nini? Kwa sababu ya unafiki. Wa idha qila lahum aminu kama amana nnas qalu anu'minu kama amana sufaha. Surat An'am 85, Mungu anawasema mitume, anasemaje? Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin. Na Zakaria na Yahya na Isa na Ilyas, wote hao walikuwa ni katika watu wema. Masala ya pili au nukta yetu ya pili ni unafik kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unafik kwenye kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama umezungumzwa sehemu nyingi mno, na umezungumzwa na mifano mingi mno, mifano mingi mno, na sitaki wala ni zame kwenye bahthi iliyoandikwa ni baadhi ya maulama. Je, kwamba unafiki uliondoka baada ya kufa mtume au ulibakia? Lakini bila shaka haukuondoka, bali ulibakia, ndio ulipata nguvu zaidi baada ya kuondoka mtume. Matukio mengi ya kinafiki nimejaribu kugusia baadhi yake kwenye vikao vilivyopita, lakini leo naomba nigusie tu tukio moja. Naomba nigusie tukio la Suratul Ma'arij aya 3. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi'. Aliuliza mwenye kuuliza au aliomba mwenye kuomba adhabu ya kutuka, adhabu hiyo hakuna wa kuizuia. Nyote mnatambua habari ya aya hii inayohusiana na bwana anaitwa Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri. Al-Harith huyu ibn Nu'man Al-Fihri, Bwana mkubwa huyu baada ya kutangazwa Sayyidina Ali hadharani mbele za umma, Mtume akamnyanyua Ali mkono wake mpaka weupe wa makwapa ya Mtume na Ali ukaonekana. Watu wote waliokuwepo walimuona Ali na Mtume. Mtume akamtawalisha rasmi Ali kama kiongozi, kama imamu, kama khalifa, kama mrithi wake baada ya kuondoka duniani. Na kabla ya Mtume hajashuka kwenye mimbari yake, yakashuka maneno ya Mungu yanayosema siku hii ya leo dini ya Uislamu umekamilika, neema ya Uislamu imekamilika. Mtume akatamka maneno yake maarufu, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, ala ikmali din, kwa kukamilika dini ya Uislamu, wa tamami neema, na kutimia neema ya Uislamu, neema ya wilaya, neema ya utawala, kwamba mimi nikishaondoka Uislamu sio yote anaweza kuwa mufti, Uislamu sio yote anaweza kuwa msemaji, la, namuacha Ali. Allahu Akbar ala ikmali din wa itmami ni'ma biwilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akachukua kilemba chake Mtume kinachoitwa Sahab, akamfunga nacho Ali kwenye kichwa, akamwambia Ali, kilemba ni ishara ya uongozi kwa sisi Waarabu. Wasiokuwa Waarabu wazungu, wao ishara ya uongozi ni kuvaa taji. Kwa hivyo taji lako wewe kama mfalme ni hichi kilemba. Mtume anaondoka pale, kabla hajaondoka akatengeneza mahala na kuwataka maswahaba wa Mtume wende wakampe mkono wa utii Ali, kwamba tumekubali kuanzia leo wewe ni kiongozi wetu. Wa kwanza aliyefunga msafara alikuwa ni Abu Bakar ibnu Abi Quhafa. Akenda akampa mkono Mtume Ali, akampa mkono Ali. Wa pili ni Umar. Wote wanamwambia Ali, bakhin bakhin, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina.
محمد وآل محمد.
Wakamwambia Ali, hongera hongera, kuanzia leo umekuwa ni kiongozi wangu na kiongozi wa waumini wanaume na waumini wanawake. Watu wakabakia hapo wanakwenda kumpa mkono wa bai'a Ali. Ali hongera. Mtume akaondoka duniani, bado mtume yuko hai, watu hawana shaka kwamba mtume akifa yuko anayerithi kiti chake. Kidume kimoja kinaitwa Nu'manul Fihri kikapata habari, Al-Harith ibn Nu'man al-Fihri akapata habari kwamba mtume amemtangaza Ali kama kiongozi baada yake. Akafunga msafara mpaka Madina, akampata Sayyiduna Muhammad amekaa barazani, akamsemesha, akamwambia maneno yafuatayo: ya Muhammad. Hakumuita ya Rasulallah wala hakumuita ya Nabii Allah. Chuki, hasira, unafiki. Hawa ni watu waliokuwa na mtume, na ndiyo maana ishu ya kwamba maswahaba wote ni safi ni ishu ya kisiasa, ni politics issue, ni ishu, ni jambo la kisiasa, sio jambo la kidini, ni jambo la kisiasa, tena siasa za kimataifa, tena siasa.
za kimataifa. Tatizo letu tu, wengi wetu yanapotokea mambo tunayatetea, tunayasema, hatujui tunamsemea nani, lakini tunafanya misheni za watu. Juzi, samahani kwa kutoka kidogo nje ya maudhu, nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akaniambia, shekhe, nitakuja ofisini nije nikuulize maswali kuhusu maswahaba, kwa sababu wewe unatuhumiwa kutukana maswahaba na zipo clip za kwamba unatukana maswahaba. Kwa nini muwatukane maswahaba? Nikamwambia mimi nimeanza kuzungumza ushia, samahani kwa neno mimi, lakini nimeanza darasa za ushia na kurekodiwa kutoka mwaka 2005. Kutoka mwaka 2005. Na nikaanza kuwa maarufu kwenye vyombo vya media nikizungumzia ushia na maswahaba kuanzia mwaka 2010 ndio nimeanza kutoka kwenye vyombo vya habari. Samahani kwa kutumia neno mimi. Sasa kuanzia mwaka 2005 mpaka kufika mwaka 2023, mpaka mwezi wa ngapi hapa na 23, hatujawahi kusikia mtu kwamba tunatukana masahaba. Iweje ghafla juzi tu, ghafla ghafla itokee kwamba mashia wanatukana maswahaba? Na nyote nyinyi mnajua matusi ni nini. Nyote mnajua matusi ni nini. Na nyote mnajua nini historia. Nikamwambia huyu mtu hakuna aliyenyanyuka kusema tunatukana maswahaba. Lakini zaidi ya hivyo, klipu ikisemwa Jalala anatukana maswahaba, klipu inayotolewa ni klipu nazungumzia Zahara amemkasirikia Abu Bakar kwenye kifo chake, kwenye maradhi yake. Klipu inayozungumzia kwamba Jalala anatukana maswahaba ni klipu inayoelezea Fatima alipoumwa, Abu Bakari na Umari wakenda kumtembelea Fatima binti ya Mtume Muhammad, akawaambia mimi siwapendeni na sizungumzi na nyinyi. Na alipokufa na akamuhusia Ali, mimi nikifa Abu Bakari na Umari wasije kwenye msiba wangu. Haya anayasema Bukhari. Sasa mkisema Jalala anatukana maswahaba, basi wa kwanza kutukana maswahaba ni Bukhari.
صلوا على محمد وآل محمد.
Na wanaosema kwamba mashia wanatukana maswahaba, ndio nikasema ni jambo la politics, ni siasa. Nini kinatakiwa, nini hakitakiwi? Ni maneno kama haya. Ametokea mtu anaitwa Nu'man al-Harith ibn Nu'man al-Fihri, anakuja anamsemesha Mtume, anamwambia ya Muhammad. Ni sahaba huyu, lakini anamuita Mtume ya Muhammad. Ameshindwa kumuita ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ameshindwa. Sasa haya ndiyo inatakana msiyaseme. Lakini unajua kwa nini haya msiyaseme? Kwa nini msiseme ovyo ovyo iliyoko huko ndani? Aha. Leo nataka niwaambie jambo kubwa sana. Kwa sababu ovyo ovyo iliyoko huko ndani mkiistiri, itakuwa dini yenu imesimama kwenye misingi isiyokuwa thabiti. Ikisimama dini kwenye misingi isiyokuwa thabiti, kesho maadui wa Uislamu wanauangusha Uislamu kwa urahisi na kwa wepesi.
صدقوه الصلوات.
Nyinyi mmesoma, ala kulli hal, sitaki nizungumzie mambo hayo, lakini mmesoma mwaka jana au miaka miwili iliyopita barua ya Makoroni, rais wa Ufaransa, alipoambiwa ameutukana Uislamu. Mnajua alichokisema ni haya. Sasa mkiacha kuijenga dini kwenye misingi iliyokuwa thabiti, Kesho mtakuja kuwekewa Muawiya ndiyo kiongozi wa Uislamu. Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya at-Taghiya. Haya, ala kulli hal, Al-Harith akaja anamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, umetuamrisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu tutamke shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na ukatuamrisha kuswali na kufunga na kuhiji na kutoa zaka. Faqabilna mink, yote tukayakubali hayo kutoka kwako. Thumma lam tarda bidhalik, halafu hukuridhia. Sikiliza kwa makini hapa, sahaba huyo, halafu hukuridhia mpaka ukamnyanyua mtoto wa ami yako ukamfadhilisha kuliko sisi, alafu ukamwambia wazi wazi, man kuntu maulahu fa aliyun maula, yule ambaye mimi ni kiongozi wake basi nikiondoka duniani Ali ndiyo kiongozi wake. Ukasema wazi wazi, fahadha shay'un minka am min Allah, haya yako au ya Mungu? Mtume amekaa kimya, anamwangalia sahaba akasema, walladhi la ilaha illa hu. Tena ikamfanya Mtume ibidi aape. Allahu akbar. Walladhi la ilaha illa hu, na apa kwa yule ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye. Inna hadha min Allah, haya ni ya Mungu si yangu mimi Harith. Bwana yule hakukinaika, fawalla, akaondoka anakwenda kupanda mnyama wake, huku anasema, ewe Mola wangu wa haki, kama hili, kama haya anayoyasema Muhammad sio Rasulullah, in kana ma yaqulu Muhammadun haqqan, anayoyasema Muhammad kama ni kweli, faamtir alaina hijaratan min as-samaa, naomba uteremshe mawe kutoka mbinguni sasa hivi hapa yaje yanipige, au tuletee adhabu kali. Fama wasala ilaiha hatta ramahu Allahu bihajarin fasaqata ala hamatihi wa kharaja min duburihi wa qatalahu wa anzala Allah sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'.
محمد وآل محمد صلوات.
Al-Harith ibn Nu'man anamwambia Mtume, Allahumma, anamwambia Mungu, kama hili, kama anayoyasema Muhammad ni kweli, basi tuteremshee mawe kutoka mbinguni au tupe adhabu kali. Riwaya zinasema hakufika kwenye mnyama wake alipokuwepo, yalishuka mawe, likashuka jiwe likampiga nalo juu ya kichwa, likatoka kwenye tupu yake ya nyuma, likamuua hapo hapo. Mungu akateremsha aya hiyo, saala sailun biadhabin waqa, kuonyesha kwamba jambo la unafiki, jambo la kutamka kwamba sisi tuko na nyinyi lakini ndani ya moyo hayuko na sisi, lilimgharimu hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na bahati nzuri, kadhia hii na jambo hili wamelitaja wanawazuoni wengi, masuni na mashia. Nitataja masuni haraka haraka, ni Al-Hafidh Abu Ubaid Al-Harawi, Abu Bakar An-Naqash Al-Musili Al-Baghdadi, Abu Ishaq Al-Thalabi An-Naisaburi, Al-Hakim Abu Al-Qasim Al-Haskani, Abu Bakar Yahya Al-Qurtubi, Shamsuddin Abu Al-Muzaffar Sibt ibn Al-Jawzi Al-Hanafi, Sheikh al-Islam Al-Hamwaini, Al-Sheikh Muhammad Az-Zurnudi Al-Hanafi, Shihabuddin Ahmad Daulat Abadi na wengine wengi takriban na maulama wasiopungua 29 wa Kisuni. Na mwenyewe Al-Allama Al-Amini rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Ghadir, baada ya kuthibitisha tukio hili kwa maulama wa Kisuni 29, mwisho akafunga bahthi yake kwa maneno yafuatayo, maneno ya Mwenyezi Mungu, Suratul Ankabut aya 18, wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Naomba salawatu kwanza. Wa in tukadhibu, na mkikadhibisha tukio hili, faqad kadhaba umamun min qablikum, hakika walikadhibisha watu wengine kabla yenu. Wama ala rasuli illa albalaghu lmubin, na wala hakuna kwa mtume isipokuwa kufikisha kuliko kuwa wazi. Kama kuna mtu haamini haya tuliyoyasema, sio mwanzo kutokuamini. Waliokuwa kabla yenu vile vile walikuwa wanapinga, lakini tumefikisha kwamba moja ya mambo yaliyosababisha umma wa Kiislamu leo umegawanyika, kuna masuni, kuna mashia, kuna maibadhi, kuna mahambali, kuna masufi, magurupu mengi. Moja ya sababu ni unafiki ulifanya kazi yake, kama tulivyoona tukio la Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri. Mwisho nimalizie na maneno ya mshairi katika urjuza yake, analizungumzia tukio hili, anasemaje? Wama jara liharithi Nu'mani fi amrihi min awdahi lburhani. Wama jara liharithi Nu'mani fi amrihi min awdahi lburhani ala ikhtiyarihi liamri lummati famin hunaka saahu wa ghamma hatta ata an-nabiy bilmadinati muhbantia min shiddati dhaghina
محمد وآل محمد صلوات.
min shiddati dhaghina wa qala ma qala min almaqali fabaa biladhabi wannikali. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.